Jina ni Desmond Wafula na mimi ni mhudumu wa afya katika kandarasi ya UHC. Siku ya leo tumekuja katika hii demonstration ama protest. Tumekuja kuprotest against the impunities ambazo Wizara ya Afya imeweza kututekelezea kwetu. Tuko na matakwa ambayo ni mawili na takwa letu la kwanza ni kwamba tungependa Wizara ya Afya ikaweze kuangalia our terms of service, ikaweze kuconvert to permanent and pensionable now that wameweza kujadiliana na COG ama the Council of Governors. Waliweza ku agree kwamba watapeleka payroll kwa counties, na wakati ambapo watapeleka hii payroll, watahakikisha kwamba iko na salary ambayo iko at the market rate as per the SRC. Lakini katika mjadala ambao walifanya tarehe 6 last week ni kwamba tuliweza kuona kwamba waziri ameweza kubadilisha makubaliano ambayo waliweza kufanya na the Council of Governors. Anasema eti atapeleka the payroll to the counties na ata consolidated salary ambayo ni stipend, sio as per the SRC terms. Mshahara ambayo ni duni, ni nusu compared to those our colleagues ambao wako katika permanent terms. Sasa sisi tungemwambia kwamba ni hujuma zaidi na tungependa wakaweze kuzingatia maslahi yetu. Na tunajua pesa ambazo zinahitajika kwa sasa ni about 3.9 billion peke yake, wakaweze kuongeza kwa zile bajeti ambayo wanakuanga nayo, kisha wakaweze kuconvert our terms na wakaweze kutupeleka county. Na tumeweza kuona propaganda ambayo inaenezwa katika mtandao na tunashangaa zaidi ati wanasema kwamba sisi tumekataa kutoka katika kandarasi kule katika Wizara ya Afya, ati tumekataa kwenda kwenye county. Sisi hatujakataa kwenda kwenye counties, bali tunataka tukipelekwa katika counties wahakikishe kwamba maslahi yetu yanazingatiwa na mshahara ambao unazingatiwa ukaweze kukua at the market rate as per the SRC guidelines.